I was elected by the people to present the people and to talk issues of the people. And that's why I've been telling you the president, mambo haiendi mzuri. I've been telling you all through. Kakuja Mombasa na wakora anafuata huko nyuma, ukasema ukatoka na watu washenzi. Your Excellency, ukachukua serikali yote ile tulichaguliwa na Jubilee watu milioni 8. You are dealing now with the people wale mnaona wajumbe, mmepiga wajumbe, mmemaliza. Mmecorrupt National Assembly, mmemaliza. And let me ask you, Excellency, you talk about the corruption. The corruption you are doing in Senate and the Assembly, yani mweka leadership kando, sasa ni corruption. How can you talk about the corruption when wewe mwenyewe ofisi yako inatoa pesa kupeleka pesa kwa watu, kuhonga watu, wapitishe bill, wafanye mambo ingine, wapige watu wengine, watoa watu wengine kwa madaraka, and later you talk about the corruption? I think there must be something somewhere wrong. The three arms of the government, they are independent. But I agree, they are not independent from you because you are the president. So it's your duty to put them together. Maraga analia hajakuona, analia bila hajakuona. How? Sisi wenyewe umefukuza sisi, ukachukua chama yetu yote, watu milioni 8 ukaweka mgongo, ikakuwa ni yako. Unafukuza watu vile unataka, unafanya vile unataka. Your Excellency, we have given you two terms, 10 years. Please. Baba yako hakumaliza shida za Kenya. Moi hakumaliza shida za Kenya. Kibaki hakumaliza shida za Kenya. And I want to let you know, hata wewe, don't use force ati lazima uache rekodi. Rekodi gani? Ati legacy, legacy gani? Wachia process iendelee kwa wale wengine watakuja. They will finish the nini. Even your children and the children, they will come, they will still be on the process ya kutengeneza nchi ya Kenya. Don't use force. Na nikusaidie kitu moja, Your Excellency. Na utafute mtu akusomee Biblia kwa njia mzuri kabisa, when you are completely relaxing, akusomee Biblia mzuri. Mungu hawezi kumpa nguvu mtu na akupe pesa uitumie kuumiza watu wengine. It is against the will of God. Inshallah, hata kwa Kiislamu dhambi kubwa ni kudhulumu mtu. Dhambi kubwa ni kudhulumu mtu kwa sababu hana pesa, kwa sababu hana uwezo. Your Excellency, tulikupandisha hiyo kiti tukakuweka hapo kwa sababu tulikupenda. I don't be telling people don't like you. Hiyo ni watu wale wanakunywa kasuba huko bangi wanakuja kudanganya. Sasa hatukupendi namna gani? Tulichukua mara ya kwanza tukapelekana mpaka na wewe Hague, makanisa ikaomba ikakusaidia kila kitu makanisa. Basi kosa kutusikiza sisi wote, but respect the church, respect the Muslim vile wanasema, respect your church, Catholic, Pentecostal, Waislamu na wengine wote, kanisa zote ndogo ndogo na kanisa kubwa, they have talked. Hii force unataka ya BBI, ukidanganywa na hii mtu naitwa Raila Odinga, na nimekusomea nikakwambia baba yako alishindwa, Moi akashindwa, Kibaki akashindwa. Huyu mtu huwezi kumtoshelesha hata ukimpa bibi yako. It's not possible. It's not possible.